Top 10 ya mastaa na umri wao. Of course tunajua kwamba mastaa wengi sana hapa Bongo wamekuwa wana tabia ya kuweka private umri wao, yani wanaficha sana miaka yao ambayo wamezaliwa, na mashabiki wengi sana huwaga wanapata tabu kufuatilia miaka ya mastaa wao. Sasa leo nakuletea top 10 ya umri wa mastaa ambao wewe unawafahamu na unawapenda and of course unawafuatilia sana. Sasa nafasi ya kwanza of course namwangalia Diamond Platnumz. Of course Diamond Platnumz ni msanii ambaye anafanya poa sana, CEO wa WCB, of course ni mkurugenzi pia wa Wasafi Media, ni mwamba ambaye anafanya vizuri sana of course. Sasa Diamond Platnumz, of course watu wengi sana wamekuwa wanapata tabu kutambua umri wa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ana miaka 34, amezaliwa Oktoba 1989. Of course amezaliwa Oktoba 2 na mwaka wa 2023 ametimiza miaka 34, yani umri unaenda sana. Nazungumzia tunaenda kuikaribia 2024, Diamond Platnumz anaenda kutimiza miaka 35. So Diamond Platnumz umri unaenda, lakini ukimwangalia bado yani anaonekana kama ni kijana ambaye yupo kwenye miaka ya 29, 28. So Diamond Platnumz kwenye nafasi ya kwanza of course ambaye ana miaka 20, ana miaka 34 of course akiwa amezaliwa 1989 na Oktoba tarehe 2 ndo amezaliwa yuapo Diamond Platnumz kwenye nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili ni Harmonize. Pia watu wengi sana huwaga wanapata tabu sana kutambua umri wa Harmonize, mwamba ambaye anafanya poa pia muziki wake unafanya vizuri, ni CEO wa Konde Music Worldwide. Harmonize miaka kama mitano sita hivi kwenye game mpaka sasa hivi anaendelea kufanya vizuri sana. Sasa Harmonize yeye bwana ana miaka 33 tu, amezaliwa 1990 mwezi wa tatu tarehe 15. Utaona hapo Harmonize pia umri wake sio mkubwa sana, ni ikaachwa kama mwaka mmoja hivi of course na Diamond Platnumz. So pia Harmonize umri wake unaenda of course anaendelea kujipata pia, ni mtu ambaye anafanya vizuri sana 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 kwenye game ya music. So Harmonize huyo hapa amezaliwa 1990 akiwa na miaka 33, akiwa ameachwa mwaka mmoja na Diamond Platnumz. Of course Harmonize, Diamond Platnumz ni bro wake pia. Harmonize kwenye nafasi ya pili of course ambaye ana miaka 33. Nafasi ya tatu na kuicheki siku ya leo ni Kajala Masanja. Of course Kajala yeye pia ana miaka 35 akiwa amezaliwa 1987. Harmonize na Kajala walikuwa couple tunakumbuka. So inaonyesha hapa Kajala alimwacha kidogo Harmonize, alimwacha miaka kama miwili hivi. Of course Kajala ana miaka 35, umri wake unaenda kinoma noma, lakini ukicheki picha zake, video zake ambazo anaposti kwenye mitandao ya kijamii unaweza kusema kwamba ni kijana ambaye yupo kwenye miaka ya 29 huko 28, lakini Kajala umri wake unaenda sasa hivi ana miaka 35. Tukizungumzia 2024 tu hapo tunaikaribia anatimiza miaka 36 Kajala ambaye ana mtoto mmoja of course Paula ni mtoto wake pia. So huyo ni Kajala ambaye anashika nafasi ya tatu siku ya leo kwenye miaka 35 akiwa amezaliwa 1987. Nafasi ya nne ni Nandy African Princess. Yeye bwana of course ni mtu ambaye anafanya vizuri sana, ana ngoma yake pia sasa hivi, ngoma ya Falling na Raha zinafanya vizuri sana. Sasa kwa upande wa Nandy, yeye ana miaka 30 akiwa amezaliwa Novemba 29. Unaweza kuona hapo Nandy ameachwa miaka kama mitano hivi na Kajala of course akiwa ameachwa miaka mitatu na Harmonize ameachwa miaka minne na Diamond Platnumz. So Nandy of course kwa hao watu watatu, Kajala ni sister yake, Harmonize na Diamond Platnumz ni mabro zake of course. Hao watu wamemwacha kinoma noma. Ni Nandy yeye ana miaka 30 tu, bado anaendelea kujitafuta of course, umri wake ndo huo hapo Nandy African Princess. Pia yeye amekuwa ni mtu ambaye anaficha sana umri wake, yani kuweka Umri wake public imekuwa ni swala ambalo watu wengi sana walifahamu, lakini pia Nandy na Billnass, Billnass amemwacha Nandy kama mwaka mmoja hivi. Lakini pia tucheki nafasi ya tano, of course hapa naenda kumcheki Fahyvanny, mpenzi wa Rayvanny. Fahyvanny yeye naambia kwamba ni modo and of course yeye ana miaka 26 akiwa amezaliwa mwaka 1997. Tunaona hapa Fahyvanny yeye miaka yake sio mingi sana, yani ukizungumzia watu ambao nimekutajia ambao wamepita hapo wamemwacha miaka mingi sana sana, yani Fahyvanny bado ni kijana of course, umri wake kama hivyo hapo unavyoona akiwa na miaka 26 tu, ni kijana wa 97 tu hapo wa 1997. Nafasi ya sita of course ni Rayvanny, huyu ni mpenzi wake Fahyvanny pia. Sasa Rayvanny yeye ana miaka 30 of course akiwa amezaliwa 1993 Agosti 22. Unaona hapo Rayvanny yeye amemwacha Fahyvanny miaka kama minne hivi. So Rayvanny pia ana miaka 30 of course, yeye pia miaka yake inaenda kinoma noma, yani akiwa ameachwa miaka mitatu na Harmonize na miaka minne na Diamond Platnumz. Of course hao wote pia walikuwa kwenye team ya WCB, so hao wote wawili walikuwa ni mabro zake. Rayvanny yeye kwenye nafasi ya sita ambaye ana miaka 30 tu. Kwa upande wa nafasi ya saba hapa tunaenda kumcheki Zuchu. Zuchu yeye ana miaka 29 tu na amezaliwa Novemba 22. Unaweza ukaona hapo yeye na Diamond Platnumz, Diamond Platnumz amemwacha miaka kama mitatu hivi of course Zuchu kama mitatu minne hivi amemwacha Zuchu of course. So unaweza kuona hapo katika timu ambayo ilikuwa WCB, Zuchu ndo ana umri mdogo zaidi, yeye ana miaka 29 akiwa amezaliwa Novemba 22 kwenye nafasi ya saba. Nafasi ya nane siku leo of course ni Wema Sepetu. Wema Sepetu yeye ana miaka 33 akiwa amezaliwa Septemba 1990 tarehe 28. Yeye ndo amezaliwa Wema Sepetu. Watu wengi sana waga wanafikiria kwamba Wema sasa hivi atakuwa ametimiza hata miaka 40, lakini Wema Sepetu yeye miaka yake ni iko hivyo tu yani. Of course yupo kwenye kapo yake ambayo inafanya vizuri sana, kapo yake pamoja na Whozu, Chibaba na Chimama. Wema Sepetu kwenye nafasi ya nane of course yeye ana miaka 33 tu. Nafasi ya tisa of course ni Whozu. Huyu Whozu kama nilivyokuambia hapo yupo kwenye kapo na Wema Sepetu, hawa ni wachumba of course. Yeye Whozu ana miaka 27 akiwa amezaliwa 1996. Kwenye hii listi naweza nikasema kwamba Whozu ndo msanii ambaye ana umri mdogo sana, ni katika hawa mastaa ambao nimekutajia hapa, Whozu ndo ana umri mdogo sana sana sana, ni kwenye nafasi ya tisa siku ya leo. Nafasi ya 10 naenda kumcheki hapa Aunty Ezekiel, yeye akiwa amezaliwa Oktoba 28, ana miaka 37 akiwa amezaliwa 1986. So Aunty Ezekiel umri wake unaenda sana, ni katika hii list ambayo nimekutajia hapa, Aunty Ezekiel ndo ana miaka mingi zaidi akiwa ana miaka 37, amezaliwa 1986 tarehe 28 Oktoba. Huyo ni Aunty Ezekiel ambaye umri wake umeenda. Tukizungumzia 2024, basi Aunty Ezekiel atakuwa anatimiza miaka 38 of course. Dogo, umri unaenda kinoma noma ni kwa Aunty Ezekiel. Nafasi hiyo ni ya 10 of course kwa Aunty Ezekiel. Of course nataka nikupe tu nafasi ya bonus hapa. Of course ni Zari the Boss Lady. Huyu ni Mganda ambaye amekuwa akizungumziwa sana hapa Bongo. Of course anabua kwamba ameshawahi kuishi na Diamond Platnumz, ameshawahi kuwa mpenzi wake, amebahatika kupata watoto wawili, namzungumzia Tiffah pamoja na Nillan. Kwa upande wa Zari the Boss Lady, yeye kama bonus ana miaka 43 akiwa amezaliwa 1980. Of course Zari the Boss Lady umri wake umeenda kinoma noma, lakini ukiangalia umbo lake namna anavyoonekana ni kama kijana tu hapo ambaye ana miaka 30 of course. So hiyo ni list ambayo nimekupatia siku ya leo. Wewe pia unaweza ukaniandikia hapo list ya star wako ambaye unamkubali na miaka yake ambayo unaifahamu. Of course unaweza ukaniandikia hapo. Hiyo ni list ya masaa ambayo nimekupatia siku ya leo. Subscribe The Third TV and make sure una turn on alama notification. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.